Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa Mungu, naitwa Mchungaji Daudi Maira Magolima kutoka kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, Jimbo la Kisota. Bado natafakari na wewe kupitia kipindi chetu kinachosema Anza na Bwana au Amka na Bwana. Ninatafakari na wewe faida ya Mungu kuwa pamoja na wewe. Kipindi kilichopita nikasema faida ya kwanza ni Mungu anakutoa katika dhiki. Kwa hiyo ukipata neema ya Mungu kuwa pamoja na wewe, jambo la kwanza analolifanya, ukisoma kwenye kitabu cha Matendo au kitabu cha Mwanzo 41 au 39, Mungu anakutoa kwenye dhiki. Tunaona alivyomtoa Yusufu kwenye dhiki. Ni kwa nini? Kwa sababu Yusufu alikuwa anayatenda yaliyo mema, aliyafanya yanayompendeza Mungu machoni pa Mungu, alishikamana na Mungu, alishika neno la Mungu. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Hayo yalisababisha Mungu kuwa pamoja na Yusufu. Sasa jambo la pili, mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, ni Mungu anakupa fadhili. Mungu anakupa fadhili, yaani Mungu anakufanyia msaada au anakusaidia wakati wa shida. Mungu anakufadhili. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Kipindi hiki ambacho watu wamefunga, kipindi hiki ambacho watu wanajiandaa kuingia kwenye Pasaka, kukumbuka mateso ya Yesu Kristo, kukumbuka Yesu Kristo alivyodhalilishwa msalabani. Yesu ameshateswa, Yesu ameshakufa, Yesu ameshafufuka, Yesu yuko kwenye kiti cha kuume cha Mungu Baba. Kwa hiyo kipindi hiki ni kipindi ambacho tunakumbuka hayo yote, lakini tunahitaji kutafakari. Je, uko pamoja na Mungu? Na Mungu yuko pamoja na wewe? Kwamba Mungu akija hapa kulichukua kanisa lake, wewe unachukuliwa? Wanaweza kuchukuliwa ni wale ambao wako Mungu yuko pamoja nao, na Mungu hao ndiye anao waokoa. Kwa anasema Mungu atakupa fadhili. Kwa Mungu atakuwekea ulinzi. Mungu atakuzunguka. Mungu atakuhifadhi. Mungu katika kipindi chote chenye maisha yako, Mungu atakupigania. Mungu atakutetea. Faida ya kwanza, Mungu anakutoa katika dhiki, anakutoa kwenye shida na kutoa kwenye mahangaiko. Lakini faida ya pili, Mungu anakufadhili. Kama hauna, Mungu anakupa. Unaona milango inafunguka, anakupa kutokana na haja ya moyo wako, kutokana na hitaji la moyo wako. Sasa hapo usije ukajiuliza kwamba mbona hatupati. Mungu anakupa kila ambacho yeye anaona wewe sasa hivi unataka ukitumie kutokana yeye mwenyewe anavyoamua. Nilisema Mungu ndiye anayetugawa baraka, baraka za kawaida na baraka maalum. Kwa Mungu ndiye anayetufadhili. Kubali Mungu akufadhili. Unapopata neema ya Mungu kufadhili, ndugu mpendwa, mtoto wa Mungu, wewe hakikisha muda wote, wakati wote, sekunde yote unatembea na Mungu. Mungu anakufadhili. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tafakari, ujiulize, Mungu anakufanyia wema, Mungu anakufanyia uaminifu, Mungu anakutetea, Mungu anakupigania. Ho, baraka hizi kwa nini? Kwa sababu wewe umekubali kuwa pamoja na Mungu, na Mungu naye akashawishika kwa jinsi unavyoyatenda yaliyo mema. Mungu anakuwa pamoja na wewe na anakuongoza. Kwa zipo faida nyingi.
Hii ni faida ya pili. Ukisoma Mwanzo 39 mstari wa 21, neno la Mungu linasema, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu akamfadhili. Akamfadhili. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Kubali Mungu awe pamoja na wewe. Lakini nimesema Mungu hawezi kuwa pamoja na wewe kama wewe hujakubali kuwa pamoja na Mungu, na uweze ukawa pamoja na Mungu kama hujayatenda yanayoweza kumfurahisha Mungu mbele ya macho yake. Shikamana na Mungu, mtegemee Mungu, shika neno la Mungu likuongoze kumtafuta Mungu. Daudi anamtafuta Mungu. Anasema, Bwana ninakutafuta kwa sababu moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakukosee, nisije nikatende dhambi. Kwa sababu dhambi inaweza ikasababisha tusishikamane na Mungu. Dhambi inaweza kusababisha tusiyatende yaliyo mema machoni pa Bwana. Mtoto wa Mungu, Mungu atakuhifadhi kama Mungu atakuwa pamoja na wewe. Hey, na unapohifadhiwa na Mungu, wewe huko salama. Hakuna hofu tena, hakuna mashaka tena, hakuna wasiwasi tena, kwa sababu Mungu anakufadhili. Hakuna kuwa na hofu, kupungukiwa, Mungu anakufadhili. Tutamani Mungu atufadhili, hata tuacha, hautalala njaa. Hata kama unaona hauna ajira nzuri, unaona hauna kibarua kizuri, unaona hauna kazi nzuri, lakini Mungu anakufadhili pale tu unapopata neema ya Mungu kuwa pamoja na wewe. Nikuombee tu Mungu awe pamoja na wewe. Mungu tu awe pamoja na wewe. Mungu awe pamoja na sisi wote. Kwenye safari hii wote tunataka kwenda mbinguni. Mungu awe pamoja nasi. Mungu akiwa pamoja nasi mahali tunapopita, tunapokanyaga, tunapokwenda, maana yake anatuongoza. Yeye ndiye kiongozi wetu anayetuongoza. Hata safari ya kwenda mbinguni tutakuwa na uhakika tutafika mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu Jehova Yawe Nise yuko pamoja na sisi. Bwana awe pamoja na sisi. Nikuombee mtoto wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai. Faida ya kwanza tumetafakari kwamba unapokuwa pamoja na sisi, Mungu unatufadhili. Ninakusihi, endelea kufadhili watoto hawa wanaofuatilia kipindi hiki Bwana. Endelea kuwafadhili, endelea kuwalinda, endelea kuwazunguka, endelea kuwafanya kusimama imara, endelea kuwafungulia milango ya baraka. Asante Mungu, endelea kuwaondolea magonjwa. Nami ninayezungumza maneno haya, endelea kunifadhili, endelea kuniondolea magonjwa Bwana. Umenipa darasa kubwa sana la kuzungumza na watoto wako, na nimeona jinsi wanavyofuatilia vipindi hivi Bwana. Endelea kutupa nguvu Bwana, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai. Kipindi nilichosema, kile nilicho nacho natamani kukiona, nimekimaliza, nimefilisika. Usije ukaniite Bwana nikarara nikiwa ni tajiri na vitu nimeviweka kichwani. Nataka nishirikishe watoto wako kwa neema tu, si kwa nguvu zangu na akili zangu. Ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu naomba na kushukuru, amen.